Kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Hamwezi mukauza ati mumetoka Western ati mimi ndio Sifuna. Sasa Sifuna wewe ni klasi yangu. Nani anakujua North Eastern? Mimi ni mtu Cosmo Choy inajulikana kila pahali, watu wanapiga nduru. Kazi watu kwa baya. Alafu wanakuta vimtoto kama Sifuna, kama Babu Owino, ndio hao sasa wamerudi kwa Wamunyoro, wanaita Wamunyoro baba yangu. Shame on you. Mimi nawaomba Nyakwar Ramogi, huyu mtoto discipline Babu Owino. Msimupigie kura ndio arudi nyumbani. Sifuna Wajaluo, Waluhya. Wakati wa Marwa Kichana walisimama na Raila wakapeana kura yote. Tukatania Waluhya ndio watapewa. Patara kwa support Mluya, wakasapoti Kamwana ndio Uhuru Kenyatta wakaleta. Wakaacha Mluya. Alafu sasa hii mnatanganywa ati sasa mnatumiwa tusichana tudogo kengine kanaongea ati ni Pauline Njoroge, kanaongea hey, kanaongea akachui kuongea. Kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Hamwezi mukauza ati mumetoka Western ati mimi ndio Sifuna. Sasa Sifuna wewe ni klasi yangu. Nani anakujua North Eastern? Mimi ni mtu Cosmo Choy inajulikana kila pahali, watu wanapiga nduru. Kazi mwa mwanaume, kazi mwa baby. Enda pole pole. Enda pole pole. Kama mumeamua kushikana na Gachagua, enda na huko. Hakuna Mjaluo ama Baluhya, hii muungano. Walisaliti Wamalwa Kijana. Ni kweli watu wa mlima sio mlima wa Meru wa Mbe. Wakikuyu walisaliti Wamalwa Kijana wakaleta Kamwana, wakamweka president. Walisaliti Raila Odinga, alisema Kibaki tosha, hawakumpigia kura sababu walikula kiapo Mjaluo asikuwe president. Alafu mtoto ingine msaliwa na Muhindi Mododidi Badadidi. Babu, mtoto yangu umesaliwa na Muhindi uko Bombay. Enda pole pole alinga linga. Raila tosha. Unajua watu Kenya hii wako na chuki ya Ruto na Ruto hajafanya kitu. Tukichukua ushukani wa hii uongozi, mambo ilikuwa mbaya. Kenya ilikuwa kama Egypt wakati wa Pharaoh, ilikuwa ukame mingi. Mungu alikuwa amelaani Uhuru Kenyatta. Masemaji yangu Wakikuyu hawezi kubali. Au tukukuwa na mvua, kila kitu, hata mboga ilikuwa shida. Tuseme ukweli. Chakula ilikuwa juu. Unga walikuwa wanatoa ilikuwa inauzwa 240 Kenya shillings. Saa hii iko 150 135. Tuongee ukweli. Wakati huyu Ruto aliingia sababu ni mtu wa maombi. Haki ya Mungu, haki ya Nyasaye achieli kende. Ngai mwe mvua ikaanza kunyesha. Kutoka saa hiyo kila kitu ikakuwa mzuri, chakula ikakuwa mboga, kila kitu, mahindi, kila kitu. Sababu ni mwana wa Mungu. Tuongee ukweli. Wakati kwa Uhuru Kenyatta ilikuwa kama wakati kwa Pharaoh yule wa Egypt. Saa zingine watu wako na chuki, hata masemaji yangu wanachukia Ruto sababu ya ukabila. Nimesikiza na nitakuja kuweka. Martha Karua alikuwa mtoto mdogo, alitoka high school akaenda huko Kiambu kukula kiapo. Wakakula kiapo. Hiyo kiapo ilikuwa uongozi isiende kwa Wajaluo. Imagine ile chuki Wakikuyu walikuwa nayo kupitia kwa mzee Kenyatta. Nimesikiza hiyo kitu clip Martha Karua akielezea uzuri, akielezea vizuri. Chuki mingi. Ukiuliza Ruto amefanya nini? Ruto ndio huyo amekuja, mafuta ilikuwa juu, mafuta haikuwa inapatikana Kenya. Uhuru alikuwa anaficha mafuta. Tuongee ukweli. Unajua hiyo ukumbavu, mnafikiria you know it, you don't know nothing. Nasikia uchungu. Mafuta haikukuwa inapatikana. Uhuru alikuwa anaficha mafuta, alafu wanaongeza. Na Uhuru ndio walikuwa na control mafuta, ikiwemo hii kampani yake ya Rubis. Saa hii Ruto aliingia, mafuta ikosekani Kenya, sio kama nchi nyingine. Mnadharau Ruto sababu sijui kwa nini. Ruto amefanya nini? Ruto ameingia kwa kina Kalonzo Musyoka, akuchakuwa na rami, amemwekea rami. Akuchakuwa na stadium, amemwekea. Amejenga Talanta Stadium vile Moi alijenga, Nyayo National Stadium akajenga, Moi Sports Center Kasarani. Kama sio hao Wakalenjin wawili hatungekuwa na stadiums. Tuongee ukweli. Hakuna. Kila kitu mnawekelea Ruto. Ruto amefanya nini? Ruto amejenga affordable housing. Nimekaa America 32 years. Utajiri wa nchi ni manyumba. Ukienda North Carolina, misitu ndio iko fresh air, the best state in the entire world. Manyumba inachenga na chengo. Utajiri wa nyumba, utajiri wa manyumba ndio nyumba.
Huyu Uhuru Kenyatta akiwa finance minister wa Kibaki, kulikuwako na scandal ati computer era pesa ikaibigwa billions, wakaanza kuiba pesa. Huduma Namba wameiba pesa. Computer era, waamini computer ya watoto laptops, wakakula pesa. Kila mara Huduma Namba wakiwa na Matiang'i. NYS scandal, Waiguru akiwa huko, hiyo pesa ilipotea, Waiguru akaibuka ako ntajiri. Tuongee ukweli, vitu mingi, ukora mingi, alafu mnafunika ukora. SGR wakaescalate price. Tanzania walichenga reli yao mbali na pesa kidogo, wakakula pesa. Sababu huyu ni Mkalenjin, vile Gachagua anasema huyu wakina Rang'ati, wakina Murkomen Wakalenjin, Wajaluo nini, sababu ya ukabila wanajipenda. Wakikuyu wanajipenda sana, ni kama hao ndio special Kenya hii. Wacha niongee, mimi nimeoa Mkikuyu, lakini hiyo speciality yenu tukome kabisa. Mko na ukumbavu ya upralifakini. Wacha niongee, hata kama Omari nimemsambulia, ndio Omari hakuna pahali ametaja kwa Kikuyu, alisema land grabbers, na land grabbers ni family ya Kenyatta ndio wameiba mashamba na wale machiefs wote. Mashamba unatoka Kiambu unaenda kugrab mashamba Coast. Watu wa Coast wanakaa kama squatters na ni kwao. Aliongea ukweli. Hata kama angeongea hivyo nilimstumu, angetaja machina. Hakuna kitu. Kenyatta amekufa, wanafaa kupeleka Kenyatta kotini, hata kuja kujitetea. Hiyo shamba irudi kwa wananchi. Coast, hata Taita Taveta, mashamba hawana, wanakaa juu huko kwa mlima, hapa chini ni watu wanakalia mashamba yao. Tuongee ukweli. Wakikuyu ni masemeji, lakini kujipenda wanajipenda sana, ni kama hao ndio special. Tuongee ukweli, masemeji yangu nimeoa kwenu, lakini tuongee leo ukweli. Ruto hajakosea. Ukiuliza makosa ya Ruto ni gani? Hakuna. Tangu Gachagua mwenyewe, tuongee ukweli. Wakati wa Moi, wakati wa Kenyatta, Kenyatta hawezi hutubia watu hapa, Moi aende pahali baada ya kumaliza angewagwa. Moi ndio huyu wakiwa na Saitoti na wakiwa na Kibaki mwenye kukufa wenda zake wote, ati anaongea hapa alafu mwingine. Uhuru Kenyatta akiwa, Ruto alimheshimu. Uhuru Kenyatta akiongea anajinyenyekea, president anaongea. Huyu na ni Mkikuyu na ni mtu kumbavu anaitwa Gachagua. President anaongea wakati wa machensi hayuko, ametoroka Naivasha, ametoroka Mombasa, akalitania machensi watapindua serikali ya kuwe president. Imagine aibu aina gani, mtu kumbavu bila heshima. Na ni kimutu kumbavu, sio ligi yangu. Kanaenda Mombasa saida president ameongea Ruto na hako kanakuja kutoa statement kama we have two president in Kenya. Haijafanyika hivyo. Hiyo ni madharau na ni ujinga. Tuongee ukweli. Wakikuyu masemeji, heshimu kabila zingine. Hii ingine ya kuambia Kasongo Kasongo, hata vimtoto vidogo sio ligi ya watoto wa president, sio ligi ya watoto yangu wasomi, wasomi, wasomi kuliko Sifuna, ati mimi ndio Sifuna, ati angalia mimi. Sasa mimi nashindwa. Mimi Kenya mzima nikienda North Eastern, si watu wanajua Cosmo Choy. Nikienda kila pali, nani wanatuambua? Si ni Cosmo Choy. Babu Owino ni msaliwa mtoto, ni rafiki yangu. Ni msaliwa na Muhindi. Hawezi akalidi Wajaluo, akuwe kingpin ya Wajaluo sababu yeye hajazaliwa na Mjaluo. Yeye amezaliwa na Muhindi. Ile mtu tunaweza sema kingpin na anapendwa na anasaidia watu na ni mtu roho safi, ni kama Kindiki, ni huyu Raymond Omollo. Huyu ndio kingpin na ndiye anasimamia usalama ya nchi, ndio senior most saa hii, wachana na CS. Wakikuyu heshimu watu wengine. Heshimu. Wakikuyu ndio wameibia Raila kura, wamemfanya amekufa. Na hata Gachagua niko na klipu yake anasema come rain come shine, hatutambui Raila kwa mlima Kenya. 2007 huyu Raila alishinda Kibaki 1.8 million. Wakamuibia Kibaki akakuwa sworn in usiku kama mwizi. Na mnajua hivyo. Yeye ndiye angepeleka Hague akaleta watu wakakufa. 2013 Raila alishinda kura, ati Raila ameshindwa 80,000. Uongo. 2017 haikuhesabiwa. Hata tukimaliza uchaguzi mashini ilikuwa inaenda hivi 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 kuibia Raila. Nyinyi ndio watu wabaya. Alafu unakuta vimtoto kama Sifuna, kama Babu Owino, ndio hao sasa wamerudi kwa Wamunyoro, wanaita kwa Munyoro baba yangu. Shame on you. Mimi nawaomba Nyakwar Ramogi, huyu mtoto discipline Babu Owino.
Msimupigie kura ndio arudi nyumbani. Sifuna Wajaluo, Waluhya. Wakati Wamarwa Gichana walisimama na Raila wakapeana kura yote. Tukatania Waluhya ndio watapewa. Patara kwa support Mluhya, wakasapoti Kamwana ndio Uhuru Kenyatta wakaleta. Wakaacha Mluhya. Alafu saa hii mnatanganywa ati sasa mnatumiwa tusichana tudogo kengine kanaongea ati ni Pauline Njoroge, kanaongea hey, kanaongea akachui kuongea. Kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Amwezi mkauza ati mmetoka Western ati mimi ndio Sifuna. Sasa Sifuna wewe ni klasi yangu. Nani anakujua North Eastern? Mimi ni mtu Cosmo Choy inajulikana kila pahali, watu wanapiga nduru. Cosmo mwanaume, Cosmo baby. Enda pole pole. Enda pole pole. Kama mumeamua kushikana na Gachagua, enda na huko. Hakuna Mjaluo ama Baluhya, hii muungano. Walisaliti Wamarwa Gichana. Ni kweli watu wa mlima sio mlima wa Meru wa Mbe. Wakikuyu walisaliti Wamarwa Gichana wakaleta Kamwana wakamweka president. Walisaliti Raila Odinga alisema Kibaki tosha, hawakumpigia kura sababu walikula kiapo Mjaluo asikuwe president. Alafu mtoto ingine msaliwa na Muhindi Mododidi Badadidi. Babu, mtoto yangu umesaliwa na Muhindi uko Bombay. Enda pole pole alinga linga. Raila amekufa akichua Gladys Wanga ndio chairman wa ODM. Akachua Simba Arati Abdul Nasir na huyu Osoti Mkorofi ndio party leaders. Na saa hii Orengo Mkorofi anajiita yeye ndio party leader. Nani amekuchagua? Orengo, unaenda nyumbani asubuhi na mapema, bure kabisa, nyoko nyoko. Rais amefanya kazi hapa, watu wanamdharau sababu ya ukabila. Ruto amefanya kazi, unaona hata kwa chini kwa Somali ametengeneza stadium na amelala huko. Hakuna Mkikuyu president na tumeongoza, hata Moi acharara huko. Yeye ndio wa kwanza kulala North Eastern kwa Somali sababu anapenda watu. Hivi mtoto ati metu, hivi mtoto hata sio ligi, sio klasi ya watoto wangu wakiongea kwa somo. The best speakers in US, my daughters. Sasa nyinyi ni ligi yangu ati ndio mimi ndio Sifuna. Sasa Sifuna tukufanyie nini? Watu wanatambua Cosmo Choy Kenya mzima, sio klasi yangu. Wewe Sifuna sio klasi yangu. Hata ambia kila mtu. Nikienda Western, nikienda kila pahali wanatambua ni Cosmo Choy. Sasa hii I'll be there campaigning for the president. Ndio utajua nani shujaa Kenya hii. Ni Cosmo ama ni mtoto vina nyamba nyamba. Mnyambo ya kuku, nyoko nyoko. Heshimu rais. Na vile mtoto vina tusi tusi rais. I'll deal with you. Nyoko nyoko. Aye Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.